Spotlight.
Zile ziliwafikia wachache.
Yeah.
Ulijisikiaje kupata recognition kutoka kwa serikali?
Of course, yani nijisikia vizuri afu nijisikia kitu kikubwa kwamba mimi kumbe ni among watu ambao hata rais anawaona.
Okay.
Unajua ni kitu kikubwa sana kwamba unafanya vitu kumbe hata rais anaviona. Unaweza kujichukulia kawaida lakini kumbe kwa watu wengine wanavyokuchukulia ni vikubwa.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo mimi kwanza nilifurahi sana na niliona special kupata mwaliko wa iftar na rais President Mama Samia. Sio kitu kidogo.
Yeah.
Kwa hiyo nimejichukulia ni mtu ambaye ni wa thamani sana.
Wow.
Kwa hiyo nilifurahi na nilichukulia kile kitu kama special na imenimotive, yani imenipa nguvu kwamba hebu sasa hivi nikazane na mziki wangu kwa sababu kumbe hata watu ambao ni wakubwa wanaweza kusikiliza nyimbo zangu.
Okay. Yeah.
So let me do it.
Wow, that's amazing.
Yeah.
A whole, yani ni big big motivation kusema kweli na kuelewa. Anyways, lakini pia natamani nirudi kwenye swala moja hapa.
Yes, yeah.
Watu waga wanachanganya, wengine wanakuwa na tafsiri tofauti tofauti. Wewe binafsi unaamini mwanamke akiolewa ni yapi majukumu ambayo anatakiwa kuyafanya?
Oh, kwa mimi binafsi ninavyoelewa, mwanamke akiolewa kuna mambo matatu makubwa. Mwanaume anapokoa means cha kwanza anachofikiria kwenye akili yake ni familia. That's the first thing. Cha pili, yeye mwanaume anachotegemea kwa mwanamke anayemuoa ni mapenzi na kubembelezwa na kulelewa kama mtoto.
Okay.
Yes. Cha tatu anachokitegemea mwanaume katika familia atapooa, maana yake ni kwamba yule mwanamke amsaidie majukumu kama anapokuwa na watoto, basi wale watoto wasio majukumu yake.
Okay.
Mama ndo anatakiwa afahamu kila kitu kuhusiana na familia. Yeye anaweza kuwa ana participate kwenye financial issues, lakini vitu vingine viendelee, mama ndo anatakiwa ahusike.
Okay.
Kwa hiyo mwanamke unapoingia kwenye ndoa, maana yake kuna vitu kama hivyo vitatu lazima viwe chini yako.
Okay. Okay.
Kwa hiyo lazima ujiandae navyo kisaikolojia.
Wow, that's amazing.
Yeah.
Na Aggy, ni ndoto yako kuja kuolewa, labda kuwa na ndoa, family?
Of course mimi nilishasema, mimi mtu anataka kunioa ni lazima mahari yangu niliyoitaja ni ile ile. Ikipatikana nitaolewa, asipopatikana
Wakumbushe. Binadamu wana tabia ya kusahau.
thamani yangu ile ile milioni 500.
Wakumbushe. Okay.
Atakapopatikana au na vigezo pia ninavyovitaka, sio pesa tu. Anaweza kaja nao na nikamkataa.
Okay.
Yes, vigezo ninavyovitaka mimi. Kwa hiyo atakapokuja na fit, basi mimi I'm okay actually, nitaolewa.
Okay. Na ilishai kutokea akaja mwenye hiyo pesa lakini vigezo vikawa vimepungua.
Yeah.
Alikuwa na kasoro ipi hiyo? Kigezo kipi ya kukidhi?
Unajua alikuja na yuko tayari kabisa kutoa milioni 500.
Okay.
The thing is anataka mimi niwe mama wa nyumbani.
Oh.
Yes, siwezi.
Was kuwa housewife.
Yani I can't.
Okay.
Sio kwamba ukinilipia hiyo thamani hiyo ya mahali, maana yake kwamba eti mimi basi niwe mama nyumbani, nilee watoto, nizae, nifanye nini? Pia na mipaka yangu. Kwa hiyo we need to talk and tukubaliane.
Okay.
Kwa hiyo alivyokuja akasema mimi nataka nitakutolea mahari, nitakupa kila kitu you want, lakini nataka ukae nyumbani. And I said no.
You can do that.
Siwezi.
Okay. Na biashara lazima uendelee kuzifanya.
Yeah. Lazima vitu vyangu kama sanaa, muziki lazima nifanye.
Miziki iendelee. Okay.
Kwa hiyo masomo hata si lazima nifanye.
Okay.
Kwa hiyo atakuwa analipia hiyo thamani ya pesa lakini anaua ndoto zangu. So siwezi.
Okay. It's not good.
Yeah.
Anakuwa anakurudisha nyuma.
Yeah.
Anyways, lakini tukiangalia Aggy mashallah, shape mashallah, watu wanajiulizaga mpaka leo hawapatagi majibu. Hii shape ya Aggy ni yenyewe kabisa au Uturuki kidogo imehusika?
Mi Uturuki hapana kwa kweli. Mimi ni nature. Mimi ni mtoto wa Kisukuma na Kirwanda. So means shape ni nature yetu. Yani obvious natural.
Natural.
Kwa hiyo mimi Uturuki hapana, si Mloganzila wapi au watenda wengine.
Okay. Okay.
Yeah, lakini mimi ni by nature.
Okay.
Nikisema niende Uturuki itakuja zaidi hata wale walikuwa nayo.
Oh my God.
Yeah.
Anyways, mimi natamani nijue ukisikiaga wameenda Uturuki kule binafsi waga unaichukulia je watu wanaofanya plastic surgery?
Me I think hawajiamini cha kwanza.
Okay.
Yaani wao wenyewe hawajui thamani yao, hawajui value yao.
Okay.
Kama mwanamke unaendaje kuongeza kitu ambacho sio nature yako?
Okay.
Unatafuta nini? Means like unapoenda kufanya surgery, wewe mwenyewe kwanza hujipendi. Hujikubali. Huna confidence na maisha yako au na mwili wako.
Okay.
That's why unaenda kutafuta vitu vingine ni artificial ambavyo vitakuwa ni na muda mchache tu, then after that madhara ni makubwa.
Okay.
So mtu atakao ujiamini, ujikubali. Kama huna shape, Kuna kitu kingine, yes.
Mungu atakuwa amekupa kitu kingine.
Kuna kitu kingine Mungu amekupa ambacho unatakiwa uwe proud nacho.
Wow.
Yaani kama utanyima shape utapewa sura. Wanaopewa, yes, utapewa akili.
Utanyimwa sura utapewa akili.
Yaani lazima kuna special thing about you. Lakini kama wewe unaona hata hivyo vingine havina thamani na wewe, maanake hata kutengeneza by the time umekuwa tayari hakuna atayethamini kuhusiana naye kwa sababu wewe mwenyewe hujithamini.
Yeah, that's true.
Yes.
Anyways, mimi natamani niambie pia maoni yako. Unafikiri ni kwa nini ndoa za wasanii zinakuwaga hazidumu au hata zikidumu kunakuwa na on and off nyingi sana?
Kwa sababu wasanii wengi wanaishi fake life.
Okay.
Ile fake life wanayoishi ndio inawakosti mpaka kwenye maisha ya ndoa.
Okay.
Wataoana lakini for social media.
Okay.
Wataoana lakini wataishi fake life ambayo ikija sasa katika maisha reality ya kibinadamu wanashindwa kuishi kwa sababu washazoea kuishi fake life.
Okay.
Kwa hiyo yale maisha lazima waya apply mpaka kwenye ndoa. Maana yake hata ndoa itakuwa fake, hata lifestyle itakuwa fake, everything itakuwa fake.
Yeah.
Hawezi kuishi.
Okay.
Yaani lazima mmoja atataka kuishi reality kwa sababu tayari wanaingia kwenye maisha ya ukweli, lakini wameshazoea fake.
Okay.
Kwa hiyo lazima atakuwa tu na obstacles nyingi sana.
Okay, nakubali bwana.
Yeah.
Anyways, lakini pia natamani nijue watu wanasemaga kwamba kwa lifestyle yako lazima uwe na mbaba ambaye anatoka mjini, unajua. Sasa hizi pesa za kumaintain hiyo high class life, wewe unazimake vipi in life?
Let's say me apart from music, acting na vitu vingine, mimi pia na other businesses ambazo siwezi kuziweka kwenye mitandao kwa sababu ni biashara ambazo zinajitegemea.
Okay. Okay. Okay.
Hazitegemei mimi labda kuzipromote, kuzipush na nini, zinajiendeleza kwa sababu sio mpya, sio za miaka hii, labda miaka tuseme ni za kabla hata sijawa maarufu.
Promote. Okay. Okay.
Kwa hiyo ni biashara ambazo zinajitegemea. So maisha yangu yako pale.
Okay.
Napata pesa zangu kule, naendelea kuishi maisha yangu mengine.
Well, that's amazing. Tena uendelee kuvikeep private hivyo hivyo wasije wakakuloga.
Yeah. Kabisa.
Hivi hadi ushawahi kulogwa? Yaani mtu ashawahi kwenda kwa mganga kwa ajili ya kukuloga na ukaja kujua amekuloga?
Kabisa.
Oh, Mungu wangu. Alikufanyia nini?
Yani, I don't know. I was like, nimekuwa too crazy.
Ah ah.
Yeah.
Oh.
Yani nilisema sitaki tena music, sitaki acting, sitaki chochote and yani sikuwa sawa.
Ah. Okay. Na uliwezaje kutoka kwenye hiyo challenge sasa kukaa sawa kurudi tena normal?
Yeah. Let's say imani, mimi na imani yangu ambayo naiamini. So pale nilipokuwa najiona siko sawa and nikipimwa naonekana niko tu sawa lakini siko sawa.
Okay.
So nili keep praying and kafanya vitu vingine vya dini yangu, then mpaka pale nilipokuwa sawa.
Okay.
Yes.
Wow, that's amazing. Ila binadamu wabaya. Wewe binafsi Aggy ushawahi kwenda kwa mganga? Kwa namna yote challenge ishai kuzidiaga ukaenda kwa mganga?
No.
Okay.
Sijawahi na wala siwezi kwenda.
Okay.
Yeah.
Sasa hivi kumekuwa na wimbi kubwa sana la wadada wenye uwezo maisha fulani hivi kuwa na tabia ya kulelea vijana. Yaani wanakuwa wao ndo wanaoa au wao ndo wanawaweka ndani sasa.
Yeah.
Yaani wao ndo kama waume kwa sababu ya pesa. What can you do that kwa mwanaume?
Unajua mapenzi hayachagui.
Okay.
Lakini sasa hivi wakaka wengi wanapenda maisha
Rahisi.
yani mteremko. Yani wanataka maisha tu ya kila kitu simple. Zamani ilikuwa wanawake ndio tunapenda maisha simple. This time wanawake ndo wanapambana, alafu wanaume wao ndo wanataka walelewe sasa wakae.
Wanawake wanachakarika vibaya mno. Yes.
So sasa hivi mwanamke kuoa mwanaume ni kitu cha kawaida. Yeah, tena mimi naomba hata serikali iweke kabisa sheria.
Ikataliwe au ikubaliwe.
No, iwekwe, ikubaliwe kwamba sasa hivi mwanaume anaweza kulelewa na kuolewa kabisa na mwanamke.
Wasinyimwe mtaji.
Unajua eh?
Okay, yeah.
Yeah. Yaani iwepo kwa sababu sasa hivi ndio maisha yalivyo.
Okay. Wewe binafsi una uwezo wa kufanya hivyo?
Yes. Yeah.
Okay. Na sasa wanasema kunakuwa na masharti mengi yanayokuja na kuoa mwanaume ama mwanaume kulelewa.
Naweza kuoa.
Wewe masharti yako yanakuwa ni yapi ili uweze kumlelea huyo mwanaume?
Yaani means like ukitaka nikulee lazima unifanyie vitu vyangu ambavyo mimi navipenda.
Okay.
Kama mimi nitakiwa nikufanyie wewe, nikufulie basi unifulie mimi.
Okay.
Kama wewe mimi nilitakiwa labda nifanye labda nioshe vyombo, nifanye nini, basi wewe ndio uoshe vyombo.
Ukirudi kazini akupokee.
Anipokee kuanzia getini, naingia anisaidie pochi yangu, abebe viatu vyangu, aingie ndani anisaidie hata kuniosha miguu, anifulie nguo zangu hata za ndani.
Okay. Okay.
Yeah. Yeah, kwa sababu ndio kulelewa, maana yake wewe ndio kazi yako.
Ukiwa ni mke.
Unipikie. Yeah.
Na massage kidogo.
Yani Na massage, yani I need to be okay, yani nione kabisa kweli unanifanya vitu ambavyo mimi navipenda.
Spotlight.